Viwanja vya Hotel Verde, na lengo la kuweko hapa ni warsha ambayo inajumuisha wadau kutoka mataifa mbalimbali Afrika ili kujadili kuhusiana na kukuza pato linalohusiana na bioanuwai. Mimi ni Sabra Salum Haris, hii ni Sajuki Online TV. Nikusihi tu uwe nasi mwanzo hadi mwisho kupata kujua kuhusiana na hili ambalo linatendeka hapa.
And actually one of the most important activities that we organized in the pandemic was a global crowdfunding campaign, which was called Keep Conservation Heroes in Their Job. So we knew a lot of conservation communities out there, suddenly from one day to the next, they were lacking income from tourism. And so we decided to try to help them. We had our first campaign in the Philippines, on an island where there's a dwarf buffalo, where only 480 in the world of this species remain. And the rangers were still continuing their job to protect them, even though their income was suddenly gone. So they became pretty much like a volunteer. So we started a crowdfunding campaign there. We raised more than $32,000 to help the local communities get through the pandemic. And another campaign in the Galapagos raised almost $100,000.
Let me also take this moment to acknowledge all our facilitators, expert moderators, panelists, finance experts, national focal points, national biofin champions, contributors, and everyone here ready to engage in matters related to financing in nature in the post-COVID-19 era, biodiversity finance solutions, a focus on integrating biodiversity, ocean and climate, and indeed on the blue economy. Madam Minister, we at the Ministry of Blue Economy and Fisheries are grateful to be invited in this forum in these next 3 days. And we are ready to engage the process to discuss issues such as biodiversity, climate change, and most of all, protected area financing. Madam Minister, we are mindful of the impact of COVID-19 and the ongoing global and regional recovery initiatives. The Regional Forum in Zanzibar therefore provides us with a new milestone, taking us out of the pandemic silos and take us back to the level field of the continued global and regional dialogue on green and blue recovery through an integrated, comprehensive, participatory process to reverse biodiversity loss, also create biodiversity finance solutions, and develop our national development drive that integrates biofin into mainstream innovative financing models in our countries. Madam Minister, I take this opportunity as well to reiterate our call for a high-level support in sustainable financing of protected areas and people-centered sustainable initiatives, innovative financing models that include biodiversity, and again I repeat, people and development that are crucial to complement the existing conventional impact financing that mainly involves public funding, ODA, and other philanthropic grants.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikiongozwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi imefarijika sana kuwa ni mwenyeji wa warsha hii ya 8 ya kikanda juu ya fedha zinazohusiana na bioanuwai ambayo inaanza hivi leo na inategemea kumalizika siku ya tarehe 10 Juni 2022 mwaka huu. Uwepo wenu leo hapa ni ishara tosha katika kufanikisha mpango wa usimamizi endelevu wa bioanuwai ambao ni tegemezi kwa nchi zetu. Sote tunafahamu kwamba lengo kuu la warsha hii ni kuongeza uelewa, kubadilishana uzoefu wa nchi mbalimbali ambazo zinashiriki katika utekelezaji wa mpango huu wa biofin pamoja na upatikanaji wa suluhu za kifedha zinazosaidia usimamizi endelevu wa bioanuwai katika ukanda wetu. Kwa kuzingatia umuhimu wake, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imejumuisha masuala ya bioanuwai Katika mpango wa maendeleo wa Zanzibar, yani Development Vision 2020, 2050, ambao unalenga kuongeza maeneo ya hifadhi ya baharini pamoja na misitu ili kuhakikisha uendelevu wa mwingiliano wa kiikolojia. Vile vile sera za sheria na taasisi mbalimbali ikiwemo sekta ya mazingira na misitu zimejumuisha masuala haya. Nimalizie kwa kuwashukuru sana kwa mapokezi yenu mazuri pamoja na kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa warsha hii ya 8 muhimu. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, baada ya hotuba hii sasa nina furaha kutangaza kuwa warsha ya 8 ya kikanda juu ya usimamizi wa mapato ya bioanuwai nimeifungua rasmi. Asanteni sana.
Matumaini yangu umepata kusikia na kujua kuhusiana na chochote ili kukuza pato katika mataifa haya ya Afrika, ili mradi kufikia lile lengo ambalo mataifa haya yamejiwekea. Hii ni Sajuki Online TV, mimi ni Sabra Salum Haris. Shukrani zangu za dhati kwa mpiga picha Bi Mkubwa Haji Hassan.